Je, ni sawa kwa rafiki yako kudate ex wako? Yaani mimi Msati nimekujua kwa miaka 3, 4, 6.
Mm.
Ulikuwa una date na mdada fulani Monica, alafu umeachana naye na najua kabisa bana Msati alikuwa na date Monica.
Mm. Mm.
Mimi baada ya kujua umeachana naye, baada ya kama miezi kadhaa nikakuzunguka kwa nyuma, nikadate naye. Je, kuna shida?
Kwa sasa hivi hiyo kitu ipo, lakini kwa awali ilikuwa kama ni kinyaa fulani hivi.
Mm.
Watu wengi sana walikuwa hawaishi hivyo, hata kupiga tu mwanamke wa rafiki yako, yani hata kama wapo kwenye mahusiano.
Mm.
Sasa hivi mfano mimi nimetoka zangu, labda nimesema nimeenda labda club au bar, yani sehemu yoyote labda starehe, nikamchukua rafiki yangu, utakuta rafiki yangu labda nikaenda toilet tu hapo kidogo, unaweza kukuta hapo hapo tu ananizunguka, anachukua namba ya bebe, so anaanza kumlaghai na bebe anakubali kutoa namba yake kwa sababu anajua hausi rafiki yake.
Mm. Mm. Mm.
Kesho na kesho kutwa inawezekana mimi na huyo mtu tukakosana tu hata mazungumzo, nikajua wapi pa kukimbilia, sio?
Mm.
Umeelewa hapo eh? Utakuta anatoa namba lakini ana uelewa kuwa kitu gani ambacho mbele kitakuja kufanyaje kutokea.
Mm. Mm.
Ndipo yule mwanaume anapoanza kuingia tamaa, kuangalia, bwana yule mwanamke kwa kuwa kajazia, mshikaji wangu anafaidi pale, subiri na mimi ni muapproach ili mradi kila kitu kiende sawa. Ndio utakuta watu wanaingia, na wanawake wengine utakuta hawana uelewa wa kitu gani ambacho wanakifanya.
Mm. Mm.
Na ndio maana utakuta tuna kauli moja sisi wanaume, mwanamke hatujui kitu gani anahitaji. Maana tukitafuta pesa, tukimpatia pesa, lakini bado anatoka ataenda kwa mwingine, sio?
Mm.
Umeelewa hapo eh? Okay.
Uniridhishi.
Kwa sasa hivi.